Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nitatetea na kudumisha Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kiapo hicho, Rais Dr. Magufuli ambaye rasmi ameanza kuongoza kwa awamu ya pili ya miaka mitano 2020-2025 amesema uchaguzi umekwisha na sasa kila mtu achape kazi na kuahidi atawatumikia wananchi wote bila ubaguzi.
Jukumu kubwa na muhimu lililopo mbele yetu hivi sasa ni kuendeleza jitihada za kulijenga na kuleta maendeleo kwa taifa letu. Na katika hilo napenda niwahakikishie Watanzania wenzangu kuwa kiapo nilichoapa hivi punde pamoja na alichoapa makamu wangu tutahakikisha na kukienzi kwa nguvu zote. Aidha, napenda niwaahidi kuwa bila kujali tofauti zetu za kiitikadi, dini, kabila ama rangi, nitashirikiana nanyi nyote.
Mbali na hapo, Rais Dr. Magufuli amewataka Watanzania kudumisha amani iliyopo na kuienzi.
Na katika hilo tunalenga kukamilisha miradi mikubwa tuliyoanzisha na kuanza kutekeleza mingine mipya. Vile vile tutaimarisha usimamizi wa mali asili zetu ikiwemo madini, rasilimali za bahari na majini, misitu, wanyamapori, mifugo na kadhalika. Sambamba na hayo, tutatekeleza kwa nguvu kubwa katika kukuza uchumi na kushughulikia changamoto za umaskini, ukosefu wa ajira hususan kwa vijana na hali kadhalika kero mbalimbali zinazowakabili wananchi wetu. Tutazidisha pia mapambano dhidi ya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma.
Kwa upande wake, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametoa hongera kwa Tanzania kufikia uchumi wa kati na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano.
Nataka kwa niaba ya Waganda kutoa hongera kwa Rais Magufuli kwa kushinda uchaguzi. Vile vile nataka kupongeza Watanzania. Miezi michache nyuma ilitangazwa kwamba Tanzania kiuchumi imeingia kwenye uchumi wa kati. Nawapongeza kwa sababu mmetuwahi kidogo, lakini na sisi tuko tunakuja.
Hafla hiyo iliyofanyikia katika uwanja wa Jamhuri Dodoma imehudhuriwa na baadhi ya marais kutoka nchi za SADC, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, marais wastaafu na wake zao, mawaziri wakuu wastaafu na wake zao, majaji kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani, mabalozi wa nchi mbalimbali, pamoja na wananchi waliofurika kushuhudia uapisho huo ambao kwa mara ya kwanza umefanyikia jijini Dodoma tangu kuwa makao makuu ya nchi na serikali. Zoezi hilo lilienda sambamba na Rais Dr. John Pombe Magufuli kupigiwa mizinga 21.
Ni takribani miezi 3 imetumika kumtafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 ijayo 2020 2025. Na leo rasmi Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliwashinda wapinzani wake kwa zaidi ya asilimia 75 ameapishwa jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Nikiripoti kutoka mjini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.